Yesu alipokuwa na wanafunzi wake katika dakika za mwisho kabla ya kusulubiwa kwake, aliwaombea wanafunzi wake aliokuwa nao wakati ule, na pia akatuombea na sisi wanafunzi wake tutakaoamini ujumbe wao, ili nasi tuwe na ushirika wa umoja na Baba, yaani Mungu, kama Baba alivyo ndani ya Yesu na Yesu ndani ya Baba, nasi tuwe ndani yao. Daudi alisema, maarifa haya ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Sio hilo tu, bali Yesu alituombea kwamba na utukufu ule aliopewa yeye pia uwe ndani yetu, na upendo ule aliopendwa Yesu nao uwe ndani yetu. Hiyo sala ipo katika Injili ya Yesu Kristo kwa mujibu wa Mtakatifu Yohana mlango wa 17 mstari wa kwanza hadi wa 26. Na kusii pata muda wa utulivu moyoni mwako wa kusikiliza na kutafakari kwa kina wakati huu nisomapo Injili hii.
Awesome God,
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako. Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, Hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hili, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
You are God, mighty are your miracle. We stand in
Baba, nakushukuru kwa maisha ya Yesu duniani.
of your
Kiukweli ametuachia alama kubwa ya kuiangalia kama wana wako. Ni kiu yangu katika kizazi hiki niishicho tupate kuexperience umoja huu wa ushirika na wewe kama ulivyokuwa na Yesu. Basi uwe nasi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Amen.
Lord, we bow.